Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ahibbati fillah, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu waumini, katika mambo ambayo Muislamu hasa katika wakati tuliokuwa nao anapaswa mara kwa mara kila wakati ni kujitathmini, kujifanyia tathmini ndogo mwenyewe kila wakati. Kwa nini tuyaseme hayo? Swala la mwanadamu kuondoka katika ulimwengu huu kwenda maisha mengine yanayofuata ni swala ambalo halipo katika miliki yake mwanadamu, hatambui wala hajui. Na binadamu tunaondoka duniani katika hali ambayo mimi na wewe hatuitarajii na hatuweza kuitarajia ila kiyama saa. Hivi ndivyo ilivyo. Walmautu yati baghtatan, mauti yaja ghafla, hakuna taarifa yote. Kifo cha mwenzetu ambaye hivi karibuni katika eneo hili hili kimemtokezea, ni wazi kwamba kama yeye ana taarifa angalau kwa ishara tu kwamba kutatokezea hivi na hivi na itakuwa hivi, basi subhanallah, pengine mazingira ningeyakimbia au akawa makini zaidi akataka kwamba akiondoka aondoke vipi, lakini wapi? Kwa hivyo tathmini ya Muislamu kila wakati iwe kwake, nimefanya nini na nina nini hivi sasa. Hivi ikitokezea hivi sasa Allah anachukua roho yangu, kwamba muda ushaondoka, ushafika, yani ushafika, maana sina tena muda, naelekea mbele ya Mola. Hivi sasa hivi nikiondoka itakuwaje? Yani Muislamu awe na mazingira haya, awe na tafakuri hii ya kina sana katika maisha yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi mlioamini, muitikieni Mola Allah na muitikieni mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo anapokuiteni katika yale ambayo yanakupeni uhai, uhai wa kiimani uliokuwa sahihi. Tambueni ya kwamba Allah tabaraka wa taala yeye anaingia kati ya mtu na moyo wake, anakaa kati ya mtu na moyo wake, manake anakuondoshia uhai, roho inaondoka kwake yeye, tunarejeshwa. Hili ni jambo ambalo ni wakati wote na muda wote. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu yule ambaye ameishi sana lakini matendo yake ni mazuri sana, huyu ni bora kuliko watu wote. Wa sharrukum, na mbaya wenu, man tala umruhu, kaishi sana, wa saa amaluhu, matendo yake kama ni mabaya. Kwa almautu yati baghtata, mauti yanakuja ghafla moja, mauti hayana hodi. Kwa hiyo kila wakati mtu ajitathmini sana kwa matendo yake, na kisha muombe Allah tabaraka wa taala sana sana sana, ya Rabbi, nakuomba Inni as'aluka taubatan nasuhan qabla al-maut, ya Rabbi nijalie toba ya kweli kabla sijafa. Ya Rabbi, hapa nilipo nithibitishe na niongeze zaidi, usinipokonye imani hii. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika. Muombe Allah ndio mwenye sifa hiyo, moyo wako ubakishe hapo au imarishe hapo, imani yako ilivyo basi aelekeze kwake, isiende kwingine kote kule. Allahumma inni as'aluka husnal khatima, ya Rabbi naomba unipe hatima nzuri. Haya ni mambo ambayo Muislamu anataka kila wakati amuombe Allah tabaraka wa taala, na huko anachukua juhudi ya kujifunza hatua baada ya hatua. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, tunakwenda maudhui ya 22. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mwandishi Allah mrehemu, wal imanu bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usriya bihi ila samai, na kuamini ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuke juu yake, usriya bihi ila samai, alipelekwa usiku, sehemu ya usiku kuelekea mbinguni. Wasara ila al-arshi, na mwisho wa siku akafika katika arshi. Wakallama Allahu tabaraka wa taala, na akamsemeza akaongea na Allah subhanahu wa taala. Wadakhala aljanna, na akaingia peponi. Wattalaa ila nnari, na akaona mazingira ya motoni. Waraa almalaika, na akaona malaika. Wasamia kalama Allah subhanahu wa ta'ala, na akaisikia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wa nushrat lahu al-anbiya, na akakusanywa yeye nani hao manabii. Waraa suradiqati al-arsh, akaona zile kuta madhubuti za arsh. Wal kursi, na pia wal kursi, pia na kursi ameiona. Wa jamia ma fi samawati wa ma fi al-aradhina, na yote yaliyokuwa katika mbingu zote saba, wa ma fi al-aradhina, na ardhi zote. Fil yaqadha, mambo haya ameona si kwa njozi, si kwa kulala, ameona kwa macho, katika hali ya umacho, akiwa macho hajalala usingizi. Hamalahu Jibrilu, amembeba Jibril ala alburaqi, kwenye mnyama buraqi, hata darahu fi samawati, mpaka akamzungusha katika maeneo ya mbinguni huko. Wafuridat alayhi salawatul khamsu, na amefaradhishiwa yeye sala tano, fi tilka laila, katika hiyo sehemu ya usiku alikwenda huko. Waraja ila Makka, akarejea Maka lailata, usiku huo huo, katoka usiku Baitul Maqdisi kaenda mbinguni, kafanya kufanya huko, karejea na karudi Maka usiku, kaondoka usiku, karejea usiku, katoka usiku wa saa 2 karejea usiku karibia na alfajiri. Wadhalika kabla alhijra, na haya yote yametokezea kabla ya hijra. Wadhalika kabla alhijra, na haya yote yametokezea kabla ya hijra. Hii ni miongoni mwa itikadi, ni miongoni mwa akida. Aliporejea katika safari hiyo, basi katika waliothibitisha hawakuwa na wasiwasi hata kidogo baada ya kujuvya, na hata alipotoa taarifa alikuwa Abubakar Siddiq hayupo, lakini anapokea information kwa wengine ambao wamemsikia Mtume, lakini baadhi yao wamekanusha. Watu wanamwendea ya Aba Bakari, wanajua kuna watu wamekanusha, hata kwa ile haiwezekani. Sasa wanamwendea Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, bwana wewe, hivyo weye ukiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka usiku huu kaenda Baitul Maqdis na amerejea usiku huu kabla kufika alfajiri, amesharejea, utaamini? Akasema mimi naamini fima huwa abad min dhalika, naamini likiwa limesema kuliko hilo. Wa khabaru samaa, na kama akaenda mbinguni basi mimi naamini yote, niambie mimi naamini. Huyu ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, yeye amemtambua mjumbe wa Allah, kamuona sifa yake pale Maka, wanamjua wote, Waliomkubali na ambao hawajamkubali, kwamba yeye ni as-sadiqu al-amin, yeye ni mkweli mwaminifu. Sasa vipi mimi anaambia yeye alafu nipinge? La, mimi ana uminuhu abada min dhalika, mimi ndamwamini yeye zaidi hapo. Akamtajia mpaka habari za mbinguni, mimi ndaamini. Wale watu wakasema bwana, hapana. Kuna watu bwana ambao walikuwa tayari washasogea sogea, basi kwa ile wameyumba. Wewe unasema hivyo? Naam, mimi nakwambia hivyo, nitaamini hata ilikuwa zaidi ya hilo. Ndio maana akaitwa Siddiqu, yaani mtu ambaye hajapatapo kukanusha lolote lile ambalo anahadithiwa au anaambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hajakanusha. Siddiq sio mubalagha, amekwenda kwa Siddiq, ni mwenye kukubali kusadikisha yale yote ambayo yanaambiwa na kuyasikia. Kwa hivyo hivi leo Waislamu kutokusoma dini yetu tukafahamu itikadi yetu, basi hutokezea watu wakatuyumbisha katika mazingira kama haya, wakawao wana imani nusu nusu, yako wanachukua mengine wanakataa. Baadhi ya Waislamu ambao ni Waislamu lakini wana madhehebu mengine, wana njia nyingine, wakiwemo Kadiani. Ndio maana kilichomsukuma Sheikh Abdullah Saleh Farsy kuandika tafsiri ya Qur'ani ni kutaka kuonesha ule upotoshaji mkubwa ambao wanautumia hawa makadiani kwenye aya za Qur'ani kufasiri wanavyotaka wao. Miongoni mwa itikadi yao kwamba safari ya Isra na Miiraji ni kweli imetokezea, lakini haikuwa katika physical, ilikuwa katika hali ya ndoto, kenda kiroho, sio kimwili. Wanakanusha hilo. Lakini itikadi sahihi fil yaqadha, amekwenda kwa roho na mwili, si roho peke yake, kwa roho na mwili. Kwa hivyo Sheikh ameingiza hapa katika mambo nyeti sana ambayo yaeleweke, yafahamike, Muislamu asiwe na shaka, asikatokezea mtu akaanza kukutia tia shubuhati, ukaanza kuingia wasiwasi, unapoteza imani yako, unakuwa unakosa uzito unachokifanya mbele ya Mola wako mtukufu. Mwisho wa siku shetani anakutoa kabisa, unaangamia. Kwa ili usiangamie, imarisha itikadi yako. Anasema asharhu, ufafanuzi. Qauluhu, tamko lake, wal imanu bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam usira bihi ila samai, kuamini ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, usria bihi ila samaa, kapelekwa usiku, sehemu ya usiku kwenda mbinguni. Hadha min mu'jizati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na huu ni miongoni mwa miujiza Allah aliyempa nani? Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muujiza mkubwa sana. Faminal imani birrasuli sallallahu, na ni miongoni mwa imani kuamini hilo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, al-imanu bimujizatihi addalat ala sidqi risalatihi, kuamini miujiza yake ambayo ikapewa yeye na Allah, miujiza hiyo addalat ala sidqi risalati, inayothibitisha na kuonesha ukweli wa ujumbe yeye aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bimujizatihi addalat ala sidqi risalatihi, na kuamini miujiza yake Mtume Msama ambayo inaonyesha juu ya ukweli wa ujumbe wake aliyepewa na Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa a'dhamu muujizatihi, na muujiza wake mkubwa katika miujiza yote aliyepewa, muujiza mkubwa Al-Qur'anu wa sunna, ni hii Qur'ani na sunna. Huu ni muujiza mkubwa kweli kweli. Safari ya Isra na Mi'raji ni muujiza, lakini muujiza ulikuwa mkubwa zaidi ni Al-Qur'an wa sunna, na ndiyo kitu ambacho mimi na wewe leo tunavyo, tumevimiliki. Nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi Waislamu tunamiliki kitu adimu sana ambacho wenzetu wamiliki. Namliku al-Qur'an al-Karima, tunayo Qur'ani tukufu, ni muujiza huwa milele ila qiyami saa. Waliopewa mitume imeshaishia wakati wao, hamna tena, lakini miujiza ya Mtume sama miongoni mwao ni Qur'ani, itabakia mpaka kiyama kusimama. Na ni Qur'ani ni muujiza, lakini da Uislamu tuko mbali sana na maneno matukufu ya Allah. Tungelitambua thamani ya Qur'ani kwamba ni muujiza wa pekee ambaye kahusishwa nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio sehemu ya mafanikio na uongofu wa kweli. Basi kila mmoja angefanya juhudi ya kutosha akisha kwamba Qur'ani hii anakwenda naye vyema na anakufa nayo, anakwenda mbele ya Mola Qur'ani anayo. Tutaambiwa siku ya Kiyama kila mmoja, ikra, soma Qur'ani, wartaqi, na kwea daraja, unasoma na huko unapanda daraja. Iqra waratil wartaqi fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, kwani daraja yako utakayemalizia mwisho ni kwa ile aya ambayo wewe utakayemalizia. Kwa hiyo kadiri unavyosoma Qur'ani wewe vyeo daraja yako inaongezeka, unapomalizia ndo daraja yako hiyo. Lakini sisi tunatambua kweli muujiza wa Qur'ani? Tunaona thamani ya Qur'ani kweli? Jawabu ni matendo yetu sisi wenyewe. Tunasoma Qur'ani, tunaishughulikia Qur'ani, tunaithamini Qur'ani, tunaijua Qur'ani. Maswahaba waliotambua thamani ya Qur'ani, alikuwa swahaba hakubali ando amekosa, saa kasoma kidogo kwa siku angalau juzu mtu anazo tatu kapiga, lakini kadiri wakienda kwenye siku za musimu zile ndo kabisa kama hajahitimisha juzu 7 kwa siku hajafanya kitu. Ndani ya siku 3 au siku kadhaa msafu wote shaumaliza. Kwa mwezi anaweza kuwa ameripiti mara 5 msafu. Mimi na wewe inasoma Qur'ani, inasoma Qur'ani ndo hapana budi mwezi wa Ramadhani. Tumeona Muislamu huyo anajikaza kaza mashallah, ana msafu asubuhi, sometime mchana, jioni, kama hata msafu. Hata hivyo Ramadhani inamalizika, basi kama akapata hitima hiyo moja, hitima moja ndo kapata hitima hiyo moja. Shekhe vipi? I'm so busy bwana, mambo mengi sana shekhe, mambo mengi kweli. Shekhe utakufa wakati wote wewe. Haya mambo mengi kwa Mola wako utasemaje? Utakufa wakati wote. Hakuna aliyemaliza shughuli katika ulimwengu, hakuna, kila mmoja ameondoka hajamaliza. Lakini ni ratiba na mipango tu sahihi kwamba vipi unaienzi Qur'ani, vipi unaisoma Qur'ani. Muislamu, nakuomba sana, mimi ninapokuambia hivi sisemi ni kuonesha kama mimi nafanya hivyo, la, nasema na uzito unaouona. Kama hujajipanga, hujaamua, kwa sababu maneno ya Allah na ni kweli ni muujiza na ana malipo mengi kweli kweli, lakini unaweza kusema mimi kwa siku nisikose juzu moja, lakini utakwenda juzu moja inakushinda. Juzu moja inakushinda hiyo, huipati. Ukijitathmini, kwa nini imeishinda? Sababu ya msingi huioni. Mbona mengine kipuuzi unafanya tena kweli kweli, sasa kwa nini kushinda hii? Ngumu sana Waislamu, kweli kweli, wallahi ngumu. Huu ni muujiza tena wa milele. Kila ukisoma Qur'ani wewe, hifadhi ni yako wewe mwenyewe, faida ni yako mwenyewe. Herufi moja minimum unapata 10, herufi moja minimum 10. Sana mbie usome wewe kwa siku juzu moja kila siku, juzu moja kila siku, mpaka maisha yako Mungu anakuhitimisha juzu moja kila siku. Uzuri ulioje sasa. Mfano wewe ni kawaida yako kila siku kusoma juzu moja, ni kawaida yako hiyo, na alhamdulillah unaisoma hivyo. Ikatokezea ukaumwa, huwezi tena, unaandikiwa vile vile, kwa sababu kilichokutokezea kiko nje ya uwezo wako, unapata thawabu vile vile. Lakini Waislamu, jambo hili kwetu sisi ni gumu. Huu ni muujiza mkubwa ambao Allah akampa mtume wetu Muhammadin. Tunamiliki kitu ambacho wenzetu wamiliki, tunamiliki Qur'ani tukufu, sunna ikiwa ndio yenye kusherehesha hiyo Qur'ani tukufu. Hadhihi a'dham mu'jizati rasul sallallahu alaihi wasallam, huu ni muujiza mkubwa sana katika muujiza ambayo kapewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa hiya almu'jizatu albaqiya ila an taquma saa, na huu ni muujiza wenye kubakia milele mpaka kiyama kitafanya nini? Kitasimama, hesabu zinafungwa hapo, sasa tunaenda maisha mengine. Kwa hivyo mimi nakuomba Muislamu unayenisikia hivi sasa, nakuomba Muislamu, wallahi jilazimishe tena, sio tu usome hujui, kwa sababu ukisoma hujui tatizo. Tatizo, rubba qari'i alquran yaqra'u alquran walquranu yal'anuhu.
Huenda msomaji akawa anaisoma Qur'ani, kumbe fanya jitihada uijue Qur'ani, uijue kwa utaratibu ule ambao unatakiwa uisome. Waratil Qur'ana tartila, isomeni Qur'ani vile unavyotakiwa kusoma Qur'ani, usisukume tu, soma kwa sheria, kwa utaratibu, kusoma kwa siri, kwa sauti, sawa sawa, lakini uisome Qur'ani. Usome kwa pamoja. Wallahi Mungu atupe taufiki. Tusome Qur'ani wallahi, tusome Qur'ani mashekhe. Kuna rasilimali kubwa sana, hifadhi ya maisha yako wewe na wabaya wanaonekana na wasioonekana. Qur'ani inakusaidia. Maadui wa siri wale ambao huwaoni na wale wa dhahiri ambao wanaonekana, basi Qur'ani ni kinga, inakusaidia kweli kweli. Sasa mfano tumekatwambia hivi, atakayepambazukiwa asubuhi akasema neno haya yafuatayo: bismillahi alladhi la yadhurru masmihi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa samiul alim. Mtume anasema atakisema neno haya thalatha marati, mara ngapi? Mara tatu. Lam tusibuhu faj'atu bala, halimsibu mtu, halimfiki balala ghafla. Balala yani lile balala ghafla halimsibu. Tukichukulia balala ghafla ni mengi yanaingia hapo, maradhi kama ya mlipuko kama haya ni miongoni mwa hayo. Vifo vile vya ghafla moja tu kashaida zake ni miongoni mwa balaa ya ghafla. Allah anakuepushia na hilo. Unajua kifo cha ghafla, pa umekwenda zako na unakufa, lakini watu watakuja kuona, unazungumza na nini, una muda wa kutoa nasaha, una muda wa kuhusia, au sivyo? Lakini ile pa inakuwaje? Ndio umekwenda. Kwa hivyo hapo sasa tunaambiwa alikusibu balaa, lakini Waislamu hii dua hii ilikuwa ikisema kweli kweli kipindi kile watu wanashuhudia watu kaanguka kapinduka kena zake, basi kila mtu asubuhi ikifika lazima isome hiyo kwa umakini kweli kweli. Lakini sasa hivi vipi? Hasikii kufa mndo kashaiacha ka relax. Shekhe, kuna thawabu, kuna kinga kwa wewe, kwa sababu ukifanya umemfuata Mtume Muhammad, thawabu zipo bwana. Mbali na kinga, lakini kuna thawabu zipo. Lakini Muislamu akiamka asubuhi hana habari wala haisomi hiyo. Na sio hiyo tu, ziko nyingi, lakini hiyo ni miongoni mwa hizo. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa, mara ngapi? Mara tatu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Minimum mara 10, lakini ikifika 100 ni aula zaidi, unapata zaidi kuliko vile. Asubuhi hiyo tunaweza kufanya hayo? Hatuyafanyi. Ila tukisikia watu wanakufa kufa ghafla, basi mtu anajifungia, corona sije kanisibe mie. Wewe unaogopa corona? Muogope Mola, utakufa tu. Kama si corona utakufa kwa jingine. Kwa hiyo wewe fanya maandalizi ya kutosha, ukifa unakwendaje mbele ya Mola wako? Basi anasema wakadhalika min muujizati sallallahu alaihi wasallam, pia miongoni mwa muujiza yake ambaye Mtume Allah akampa mtume wetu Muhammad sallama, al-Isra wal Mi'raj, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Nini maana Isra? Al-Isra huwa sairu fi layli, ni kusafiri wakati wa usiku. Wal Mi'raj huwa suudu, ni kule kupanda. Isra sairu fi layli, ni kusafiri wakati wa usiku. Wal Mi'raj huwa suudu, kupanda. Sasa pale tunaposema kuna suna miraji, suna ya miraji, watu wanasema tunafunga suna miraji leo. Maulama wanasema usipoteze thawabu kwa Mungu, hakuna kitu suna miraji. Sema nafunga mwezi wa Rajab katika miezi mitukufu. Neno suna miraji ondosha. Kwa nini? Kwa sababu tarehe ambayo wanasema ndio aliyokwea kwenda mbinguni ni tarehe 27 mwezi wa Rajabu. Tarehe hiyo sio hakika bidhabti. Kuna khilafu kwa wanazuoni kwamba ndio sio hiyo. Kuna kauli tofauti nyingi kweli kweli. Lakini katika ukanda huu tunaambia mwezi 27 mwezi wa Rajab, sivyo? Lakini haina uhakika. Chukulia ndio ina uhakika ndio hiyo hiyo. Je, Mtume Muhammad sallama yeye kama yeye aliyekwenda huko kipindi hicho kabla hajaenda hijra, alipokuja Madina alikuwa akifunga? Kama hakufunga wewe umepata wapi? Haya, tumwache mtume. Hawa maswahaba ambao ndio wamemjua mtume, je, walikuwa akifunga kwa maana ya miraji? Haupati jawabu lilikuwa sahihi. Sasa kama jawabu lilikuwa sahihi, Muislamu unahitaji kuwa na thawabu wewe, usipoteze bure. Fanya kitu ambacho ni kina usahihi. Funga sunna ndani ya mwezi wa Rajabu, sio miraji. Miraji maana yake ni ngazi, kipandio kile ambacho mtume alikwea kwenda mbinguni, ndio miraji.
Mtu akipata mwanangu anaitwa Miraji, bwana shehe, manake ngazi hiyo. Ah, manake ngazi eh. Le neno zuri kutamka Miraj, au sivyo? Sauda, zuri kweli kweli kutamka Sauda. Mwanangu anaitwa Sauda bwana, ni bwana Sauda cheusi. Au sivyo? Cheusi Sauda. Habatu Sauda, kwa sababu ni chembe nyeusi sana inaitwa habatu Sauda. Kwa hivyo angalia meaning ya ile jina, halafu ukimwita mwite kwa maana anakusudia wewe. Sio tu kwa sababu ya matamshi ukapenda, lakini je, maana yake unaitambua? Kwa hiyo miraji huwa suudu, ni kupanda. Waqad usriya bihi lailan, kapelekwa Muhammad salama usiku au sehemu ya usiku. Usriya bihi lailan, kalima usriya tayari ni usiku, lakini lailan imeingia tena hapo, imekuja maful mutlaka kwa maana taukidi, kuonyesha kwamba kaenda si usiku wote, sehemu ya usiku ndio kaondoka. Min almasjid alharami, kutoka katika msikiti mtukufu Maka, sio fi ila min Maka ambayo yuko Maka ila masjidi Bait al-Maqdis, mpaka kwenda katika ila Bait al-Aqsa, mpaka katika kwenda kwenye msikiti wa Al-Aqsa, ila Masjid al-Aqsa, kwenda msikiti wa Aqsa fi Palestine, katika nchi ya Palestina. Fi lailatin wahida, katika usiku mmoja, bisuhbati Jibrila alayhi salatu wasalam, akiambatana na Jibril alayhi salatu wasalam. Wa urija bihi ila samai, kisha akapandishwa kutoka hapo Baitul Maqdis kwenda mbinguni. Min Baitul Maqdis, kutoka pale Baitul Maqdis, hapo ndipo alipoanza kupaa kwenda zake mbinguni. Wa kaifa sara fi lailatin wahida min Makka ila Baitul Maqdis, vipi amekwenda usiku ule mmoja kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Thumma urija bihi ila samaa, kisha akapandishwa kwenda mbinguni. Thumma nazala mina samaa, kisha akateremshwa kutoka mbinguni. Thumma raja ila Maka, kisha akarejea kwenda Maka kwa usiku ule ule mmoja. Kaifa, kaifa? Anasema hivi, tumia akili yako vizuri. Aliyemwalika nani? Allah, usivyo? Allah ndo muumba kila kitu. Kipindi hicho watu walipaswa kushangaa kweli kweli, tofauti na leo. Kila tukienda mbele Allah anaonyesha elimu yake kwa viumbe, wanaonyesha, unaiona. Leo ilikuwa mtu kutoka pale Maka kuja Madina, Maka kuja Madina, Mtume safari yake ya hijra katoka Maka kuja zake Madina, kachukua siku kadhaa, sio siku moja, siku kadhaa. Sasa leo kutoka Maka kuja Madina kwa gari ya kawaida inakwenda kwa muda gani? Wastani wa masaa 6-7. Kama una gari inakwenda kwa spidi nzuri. Wastani, kwa sababu ni kama maili 400 500. Kwa hiyo wastani wa masaa hayo kwa gari. Ukiwa kwa ndege, leo mtu anatoka airport ya Zanzibar anakwenda kutua airport ya Jeddah kwa masaa mangapi? Ni masafa makubwa sana kwa ndege. Kwa nini? Kwa ndege. Sasa je, mtu wa kipindi kile wameamini, wewe wale ambao haya mambo sasa unashuhudia katika uwanda mkubwa wa safari kwenda kwa spidi kwa muda mfupi sehemu ndefu sana unayaona. Je, huyo Allah tabaraka wa taala ambaye ndio kamwisha mwanadamu kufikia teknolojia hii ya sasa, alishindwaje kumpeleka Muhammad katika kipindi hicho kwa muda mfupi? Kashindwaje? Swala simple, ni mwenye Mola. Yeye ndio muumba wa kila kitu. Watu wanarusha rocket kwa spidi na kwenda masafa marefu sehemu ya mbali na inafika kwa muda mfupi kabisa. Sasa leo vipi Allah ashindwe kumchukua mja wake kutoka pale kwenda huko kwa muda mdogo? Vipi ashindwe? Kubali biqudratillah. Hadha, jambo hili limetokeza biqudratillahi azza wa jalla, au jalla jalalu, au jalla fi ula, kwa nguvu na uwezo wa Allah jalla aliyetukuka, wa ala, na aliyekuwa juu ya kila kitu. Allati, nguvu ambazo la yu'jizuha shay'un, nguvu hizo haziwezi kushindwa na chochote. Yani hakuna chochote ambacho kinaweza kuzishinda nguvu hizo, hakuna.
Hatokezei kiumbe, hakutokezea, hatokezea kuzipiku nguvu hizo, kwa sababu yeye ndo anaitwa nguvu, na yeye ndo alifanya kazi hiyo ya kumsafirisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. La biqudratihi huwa alayhi salatu wasalam, si kwa nguvu zake yeye kama yeye, bal biqudrati llahi, bali kwa nguvu zake Allah tabaraka wa taala, alati, nguvu ambazo la yujizuha shay'un, hazishindwi na chochote hizo nguvu hizo. Utiya bilburaq, kaletiwa mnyama wa pekee aitwaye Buraq. Wa hiya dabbatun sari'a almashi, dabbatun sari'atul mashi, ni mnyama ambaye ana spidi sana katika kutembea, ana spidi kubwa. Khatuha, hatua zake mnyama huyo, inda madi basariha, akiinua mguu wake anauweka pale anapoishia kuona. Subhanallah, hebu niambie wewe sasa hivi ukiinuka unaishia kuona wapi? Peleka mguu wako mpaka ufike pale, utafika? Sasa huyo mnyama Buraq anapoishia kuona ndo anapeleka unyao wake. Sasa kiumbe yuko juu, ana roho na mwili, anapelekwaje? Ah, shekhe wangu mnapanda watu 3,000 kwenye kimeli chepesi na wala hamzami kwenye maji, inakuwaje? Unapanda ndege hilo liko juu inaelea hewani, ndege watu mko ngapi? 500, watu wanakwenda zaidi hapo kwenye ndege moja, mbona hamwanguki chini? Sitakuwa na Buraki. Yaani ni masuala ambalo Waislamu tusizugwe na watu tukafika pale kupoteza imani, tukayumba kwenye itikadi. La, vitu ambavyo viko sahihi kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweka hatua yake ambayo anayevuta inda madi basaria, unapoishia upeo wa macho yake. Farakibaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kampanda mnyama huyo buraku huyo Mtume Muhammad sallama, wa sahibahu Jibril, na sahibu wake Jibril alayhi wasallam, ila Baitul Maqdis. Mpaka wapi? Mpaka tuwe mwanzo Baitul Maqdis. Hadha huwa al-Isra, hii ndio safari ya Isra. Hadha huwa al-Isra, hii ndio safari ya Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sura hii miongoni mwa sura ambazo almarhum Sheikh Nasr Abdallah Bachu alikuwa mara nyingi sana akisomesha sura hizi, uijue kwa hifdhi na uijue kwa maana. Kitako kimoja unasomeshwa uifahamu sura hii. Kwa nini? Alikuwa akiangalia mazingira na maeneo ya sura hizi, Kafi, Isra, Hamim, Sajda na nyinginezo, na mfano wake kama huo. Qur'ani yote ujue kuna maeneo si yanachaguliwa kutokana na ule muujiza wake na ule, kuna vitu maalum ambavyo Muislamu kiimani anaviona wazi wazi katika maisha tuliyokuwa nayo sisi. Sura na miujiza mikubwa sana. Wa amma al-mi'raj, amma al-mi'raj faqad urija bihi min Bait al-Maqdis, kapandishwa mtume wetu Muhammad salama kutoka kwa Bait al-Maqdis ila samaa, kwenda mbinguni. Wajawaza sab'a tibaqa, kazipita mbingu saba. Wajawaza sab'a tibaqi, kazipita mbingu saba. Wantaha ila sidratil muntaha, akakomea kwenye sehemu inaitwa sidratil muntaha. Kwenye ndio mkunazi, tutakutana kwenye mkunazi bwana, sidra mkunazi. Tutakutana chini ya mkunazi bwana. Wewe unajua wewe chini ya mkunazi, subhanallah. Wasamia kalam Allah subhanahu wa ta'ala, akasikia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wa amarahu bis-sala, akamwamrisha swala. Wa raa fi hadhihi lailati aljanna wa nar, akaona katika usiku huu pepo na moto. Wa raa fi hadhihi laila ar-rusula, akaona mitume wal anbiya na manabii, fi samawati, katika hizo mbingu. Wajamaahumullahu lahu, Allah tabaraka wa taala akawakusanya hao manabii na mitume wote. Kumkusanyia nani? Lahu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa salla bihim, akawasalisha. Yeye kama ni nani? Ni imamu khairu khalqillah, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taib, alipofika katika hiyo sehemu inaitwa Sidratil Muntaha, wasamia kalama Allahi azza wa jalla, akasikia maneno ya Allah mtukufu. Wa amarahu bisalah, akamwamrisha kuswali. Waraa fi hadhihi lailati aljanna wa nar, akaona katika usiku pepo na moto. Waraa fi hadhihi lailati arrusula, akaona katika usiku mitume wal anbiya na manabii, fi samawati, katika mbingu. Wajamaahumullahu lahu, Allah tabaraka wa taala akamkusanyia mtu sema manabii na mitume wote. Wajamaahumullahu lahu, Allah akamkusanyia manabii na mitume wote, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasalla bihim, akawasalisha, yeye ndo akawa imamu tangu Nabii Adamu wote, yeye akawa ndo imamu anawasalisha wale mitume wote. Idharan lifadlihi alaihim, kuonesha utukufu wa daraja aliyekuwa naye mtu sema dhidi yao wao. Subhanallah, subhanallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Naomba nizungumze kitu hapa tufa Islam. Mazingira haya Waislamu tumegeuka pande mbili. Sasa turudi kwenye sehemu ya kati. Kuna wale ambao wamekwenda zaidi wakasahau mpaka wa sheria kwa maelezo haya na mengine mengi ambayo imekuja kuhusiana na daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafikisha pahala wanamsogeza kwenye daraja ambayo sio yake. Kwa kuyaona haya wakaona hata sasa, wakaanza kumpa vyeo ambavyo si vyake. Kuna maneno mengi anasema, miongoni mwa hayo mali aludhu siwaka. Mtu anasema maneno kama hayo, mali aludhu siwaka, na nini mie nisikimbilie kwako kanipa himaya. Anaongea, anamweleza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa maneno haya yanaashiria kwamba amempa sifa sio yake, pamoja na ubora wote na vyeo vyote ambavyo Allah amempa, lakini bado sifa ya kukinga, ya kudhuru, yeye kama yeye hana. Anayekinga ni Allah subhanahu, na ndio kukimbiliwa. Ila yeye ni sababu ya wewe kupata manufaa makubwa na ni sababu ya wewe kupata madhara makubwa. Sio yeye kama yeye. Alitahadharisha yeye kabla hajafariki kwa kuona namna alivyofanya manaswara kwa Isa ibn Maryam, akasema la tuturuni, msinisifu mimi kama turati nasara Isa ibn Maryam, kama ambavyo manaswara walipomsifu Isa ibn Maryam. Itra ni kutoa sifa kwa kiumbe ambayo sio sifa yake. Msifikie hivyo kama ambavyo manaswara walifanya kumwambia Isa ibn Maryam. Faqulu Abdullah wa rasulu, semeni mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Ishieni maeneo hayo, msiende zaidi ya hapo. Manaswara wameita Isa ni Mungu, au sivyo jamani? Ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni la, ewe Isa, wewe uliwaambia watu ya kwamba nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili kinyume na Allah, uliwaambia hivyo? Maneno haya yataelezwa siku ya Kiyama kwamba Isa alipoondoka kawaambia watu hao kwamba wewe ndio Mungu, na wanamuita Mungu. Isa alayhi salam atakataa waziwazi, ya Rabbi, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, nichowaambia ni kile ambacho wewe uliniamrisha. Ta'lam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika, unajua leo kwa kwangu mimi lako mimi sitambui. Kwa hiyo hawa mimi niliwaeleza usahihi na wewe Allah watambua, hayo wanayofanya wao wameyazua wenyewe. Kwa hivyo in tuadhibuhum, ikiwa utawaadhibu, fa innahum ibaduka, wao nani? Waja wako.
Hakuna nyingine. Mimi sikuambia. Kwa hiyo kinachoonekana hapa wazi kwamba Isa atakataa kata kata. Kwa hivyo na watu ambao wao wamempa nafasi hiyo, jukumu ni lao wenyewe. Isa kuambia hivyo. Sasa wao kwa nini walimpa Isa hivyo? Kwa daraja alikuwa Nabii Isa, masuala ya kiroho na miujiza mingi ambayo Allah alimpa Isa ya kuponyesha wafu, watu walikuwa wamekufa kuwawisha na mfano kama huo, watu wakapotea wakaona huyu Isa ndo Mungu, sio? Na sisi tunatahadharishwa tusije tukafikia huko kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa upande wa pili wapo watu wengine ambao sasa baada ya kuona haya wao wakajenga dharau kubwa sasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanasema hana haja naye, haoni umuhimu wake, hamsalii mara kwa mara, kwa sababu wamepoteza. Kwa hiyo kabakia amini mfuate tu. Hapana, si kumfuata peke yake, hata ulimi wako unatakiwa ukithirishe kufanya nini? Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana. Kwa hiyo turudi hapa katikati, tusimpe sifa si zake, lakini tumfuate kikamilifu na tumsalie mara kwa mara Mtume sallallahu. Usisubiri msimu, mara kwa mara tumsalie Mtume. Na miongoni mwa sababu za sisi dua zetu kujibiwa na Allah kutukubalia haraka ni kitendo cha sisi kufanya nini? Kumsalia Mtume kwa wingi sana. Muislamu nikwambie, wallahi alazim, ukiwa una dhiki haziondoki, una mashaka, una maradhi, unauguliwa na mambo kadhaa, miongoni mwa vitu ambavyo vifanye kwa wingi sana, tena usio na hofu, fanya kwa wingi sana. Basi baada ya la ilaha illallah kwa wingi, msalie Mtume kwa wingi sana. Tena hiyo ni siri nakupa, ukweli ni huo, kwa sababu dondoo zipo, ushahidi upo, na watu wanafanya haya na wanafanikiwa sana. Nilikaa pahala, tupo katika ibada tukufu, wallahi nikajisikia vibaya sana, kichwa kinauma vibaya mno. Nikasema ibada ile unaikosa hii tena jamani. Lakini la ilaha illallah sio na idadi, Suratu Nabii ambazo hazina idadi kwa wingi sana, ndani ya masaa kadhaa kila kitu kimekaa sawa. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yako Muislamu, kwenye dhiki yako aina yote ile, basi baada ya la ilaha illallah kwa wingi, basi msalie Mtume sema kwa wingi sana, kwa wingi sana, mpeleke salia sana. Ni miongoni mwa asbabu za wewe kufanyiwa faraja. Allah ameondosha adhabu kwa Makureshi kuwepo kwake yeye. Sasa hivi physically hayupo, lakini yupo. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumfuata kamilifu, tawasuli nzuri hiyo, na kumsalia kwa wingi sana, tutafanikiwa sana katika maisha yetu sisi. Huo ni ukweli. Kwa hiyo turudi kwenye mstari, tuwe kati na kati, tusije huko wala huko, tukae hapa. Heshima yake ni kubwa sana, tuidhihirishe katika maisha yetu sisi, na watu tuwaonyeshe kwamba Muhammad ni nani katika maisha yetu sisi, sallallahu alaihi wa sallam. Wa faradha Allahu alayhi salawati al-khams, Allah akamfaradhishia swala tano. Wa huwa fil samai, hali ya kuwa akiwa mbinguni. Thumma nazala alayhi salatu wasalam ila Baitul Maqdis, kisha ndo akateremka rehma na amani kwa wingi zimwendee mpaka Baitul Maqdis. Thumma jaa min Baitul Maqdis, kisha akaja kutokea Baitul Maqdis ila Makkata, kurudi kwenda Maka, fi lailatin wahida, katika usiku mmoja tu. Wa asbah fi Makkata alayhi salatu wasalam, kapambazukiwa asubuhi akiwa ndani ya mji mtakatifu wa Makka. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala tufike hapa leo katika darasa hii, tuendelea tena katika wiki ijayo muda kama huu, darasa ya Sharh Sunna. Ama darasa ya kesho ni fiki kama kawaida inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.